Wagwan everyone, hope you guys doing alright down there. My name is Carlton and you're listening to Career Talks na Washikaji. Leo tutakuwa tunaongelea about networking in universities.
Oh, my name is Salim. You heard that?
I said, let's get to it.
Career Talks na Washikaji.
The road to the bag is definitely tied to your team and the company that you keep. If you are surrounding yourself with different energies that's not on the same wavelength as you, remove them immediately.
Some people don't come in your life to love you. They come into your life to use you. They don't come to bring to your life. They come to take from it. They don't see you as a person. They see you as an opportunity. Trust me, I've been there.
Asa mwanangu, umezisikia hizo? Vipi?
Didi alichokiongea hapo hakina uongo, ni ukweli mtupu. Ni ajita love sasa hivi.
Yes.
Kwa hiyo alichokiongea hapo hakina uongo, hakina uongo kaka kabisa, kwa sababu naweza kusema watu wanaokuzunguka, watu unaozunguka nao ndio wana define tabia yako. Unless labda wewe naye uko makini kwamba najua watu ninaozunguka nao ni watu wa aina gani, afu mimi sitaki kuwa kama wao. Nataka niwe karibu nao ili nijue steps gani nisizichukue ili nisiwe kama wao. I know it's difficult, you know?
Yeah.
Yeah, ila ni kitu cha kweli kwamba watu wanazunguka nao ndio wana define destiny yako.
What about the second video?
The second video, hiyo kitu nimeona imeongelewa na watu wengi sana, hata kwenye movies pia inapenda sana kuwa portrayed. Sijakutana nayo kwenye maisha yangu, ila nahisi ni ngumu kugundua kwanza hiyo kitu, ni ngumu sana kugundua unless pia kama pia uko makini sana, yani umeelewa. Kwa mfano labda mimi kama ukiniambia sasa hivi, unajua watu gani ambao wako kwenye maisha kama najua kama watu gani ambao wako kwenye maisha yangu kama wanakuja kuchukua mimi kama opportunity na nani ambaye analeta kitu kwangu, ni ngumu kusema kwa sababu sijawahi kufikiria kwamba ni nani ambaye akaja kwangu opportunity, sababu sijui opportunity gani anataka kutoka kwangu, sielewi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo labda hapo baadaye sawa, ila kwa mimi najua hiyo kitu ni ngumu. Kwa hiyo unaonaje? Kwa sababu ushagundua mtu gani ambaye kaja kwako kuchukua kama opportunity mpaka sasa hivi?
Siwezi nikasema nimechukulia kama opportunity, sijui, but I think kwenye swala la kuchukulia kama opportunity probably unajua kuna washikaji wanakutafuta au unaongea nao. I mean, I'm one of the people ambao siongei sana na watu, like I understand kila mtu ana mambo yake, ukiwa na shida nishtue, but kuna wale watu wanakutafuta kwenye shida, ila wewe ukiwatafuta kwenye shida hawapatikani, hata kama wanapatikana hawana msaada na kukuletea.
Umeshawahi kuwa na mtu wa namna hiyo?
Personally mimi sijawahi, kwa sababu unajua wale watu ambao wanaona yani hawataki kumburden mtu mwingine na matatizo yake. I'm one of them.
Okay, unaweza kudefine issue nyingine hapo ili ya watu wa namna hiyo ambao wanakuja kwa kuchukulia kama opportunity, ukiachana na mambo ya kwenye shida tu.
Mtu anakutafuta ukiwa na mafanikio tu, sijui umenielewa. Let's say ukiwa hauna hela pale na ukiwa na hela pale, ndo utapoona sasa jinsi marafiki wanavyobadilika.
Kwa hiyo kwamba okay. Kwa hiyo kitu bado hujakutana nayo kwanza, sio? Kwamba bado hujawa successful kiasi hicho kwamba una hela kwamba kujua kwamba rafiki gani wanakuja, rafiki gani wasiokuja, sio?
Mimi na mimi hata nikiwa successful hamna, siwezi kukutana na vitu kama hivyo.
What do you mean hauwezi?
Si umesema kuna wale ambao kwa makini.
Ah, okay. Sawa. Props, props.
Anywho, we played those videos kwa sababu today we'll be speaking about networking in university. Didi anatuambia like the bag comes from the team that you actually have. Ni ukweli, lakini pia sio kila mtu atakuletea the bag. Wapo wengine wapo kimaslahi, so that means you should have your eyes open. I think both videos are actually really true. Umuhimu wa networking ni mkubwa sana. Yaani ukijiona na watu ndo unahisi nini, milango kwanza inafunguka. Kwa sababu mimi najiona na wewe, wewe unaweza kuwa unajiona na mtu mwingine ambaye anahitaji skill yako, ila mimi sijioni naye.
Yeah. Wanasema watu ni mtaji.
So obviously kama wewe ni rafiki mwema, Utatuconnect na wewe peke yako ndo unaijua vitu kama hivyo.
Yeah.
Ila pia hata wewe hapo katikati, sio kwamba kama it's something valuable to connect, unaweza ukafaidika pia na wewe, kwa sababu unaweza ukapata commission kama muongea nao vizuri and stuff like that.
Na hata kama kukiwa kuna opportunities, mtu wa kwanza kufikiria utakuwa ni wewe ambaye umewa connect.
Aya, let's go into networking strategies in university. Wewe nikikuuliza strategy gani unaweza kumshauri mtu azitweak, I mean azitumie akiwa anaanza chuo?
Hiyo ni sio?
Yeah.
Strategies za mtu kublend in chuo niseme ni kwamba kuto kujiweka kama mwenyewe mwenyewe. Changamka ila usichangamke sana mpaka ukaja kuwa kero, sio unaelewa?
Unaye shobo shobo.
Ehe, Kwamba usikae sana mwenyewe, usikae sana ndani, toka, ingia library, eh? Ingia wapi kwenye ma nini zile nini student union, sio? Ingia huko, jiunge kwenye clubs tofauti tofauti, yani changamka, ila sio ile mtu wa huyu yuko hapa mimi niko hapa, huyu yuko hapa ni hiyo haifai. Yani hivyo. Wewe unaonaje?
Mimi kwa kweli cha kwanza nachoweza kusema tokeni humo ndani.
Yeah.
That's the biggest thing. Unajua unaweza ukafika chuo labda huko mwenyewe sehemu ulioenda ukaona unaona, da, sasa mwanangu mimi naenda huko nakutana na nani?
Mm.
Naenda huko kukaa na nani? Naenda kuongea na nani? At the end of the day unaweza kuwa hata depressed. Toka nje. Hata akili yako inafunguka. I mean, I believe unachokikutana na exposure, ukiwa exposed na vitu vingi huko nje, akili yako nayo inatanuka, unakuwa. Kingine, I think this is something ambayo it depends with where you are. Go to seminars and fairs, career fairs. Like pale, like unajua nataka kuwa nani. Kwa hiyo naamini ukisearch Google there are fairs in your nearby places ambapo unaweza ukaenda, unajifunza, unakutana na experts, unakutana na experts ambao hao experts, hao wataalamu wanakusaidia, like they can be your mentor, wanaweza wakakuelezea njia za kupita, wakakuelezea vitu vya kuavoid, skills za kujifunza, na pia ndo network hiyo umejipatia. Ukimaliza chuo unaweza ukamtafuta, jamani, hamna kazi hapa? Probably kama kuna kazi, you'll be the first one to be considered compared to the others. Na kuna stats zinasema LinkedIn more than 70% of the jobs zinakuwa provided kabla hata hazijawa published. Kama yani unajua kama imetoka kazi, recruiter anajua kabisa kuna huyu hapa, kuna huyu hapa, kuna huyu hapa, kuna huyu hapa. Oya, kazi hizo. Wakishindwa ndo tai publish, but wakiweza kuqualify hai published, ashapata kazi mtu kwa sababu ya network yake and stuff like that. But also, yeah, unajua kwenye kutengeneza network.
Yeah.
Network sio kwamba nimekutana na wewe, hi hi, naitwa hivi, naitwa hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, tumeongea leo, tumesepa, imeisha. It's about longevity. Ni kutafutia siku ya pili, vitu kama hivyo. Obviously, ili mimi ni kuconsider wewe kama rafiki ambao, I mean potential friend, lazima nione kuna kitu hapa naweza nikapata. You know what I mean? Ndo hapo sasa napokuja, you should know your value as well. Improve your value, soma vitabu, fanya activities nyingi ambazo zitakufanya wewe value yako iongezeke. Ukikaa mbele ya watu unaonekana kwamba huyu mbona nisimweke mbali. Vitu kama hivyo. That's what I think should be considered ukitaka kuimprove your network.
I mean, yeah, hujakosea ulichokisema, hujakosea. Labda cha kuongezea ni kwamba be there when people need you. Mtu akiwa anakuhitaji labda anaonyesha msaada wako, at least hata jaribu, kama usipoweza ila jaribu. Huyo mtu atakupa heshima fulani, yani kama hata kama jamaa hakunisaidia alionyesha kwamba anajaribu kunisaidia. Yeah.
Cha kuongezea, keep your promises. Ukikopesha, lipa on time. Ukisema unalipa Jumatatu, lipa Jumatatu.
Kingine nasema ni the way you introduce yourself in a group of people. Kwamba just be you. Yani sio lazima utake kuonekana kwamba wewe ni mtu aina fulani, kwa sababu wale watu ambao unajiintroduce kwao ni watu labda niseme labda wa batabata, si unaelewa? Watu kutoka nje kwa Usijilazimishe nao uweze kutoka toka nje nao au labda watu labda wanakunywa sana, usijilazimishe nao wasije waze kunywa hadi ublend nao, hapana.
Muoni nini?
Unaweza kuwa na marafiki wa aina hiyo, ila wewe uko kama wewe, yani hujabadilika. Mfano mzuri ni mimi hapa. Nimeingia uni.
Mbona yako unacheka?
Hamna, nafurahi tu. Nimeingia UDC, sifanyi vitu vyote, na hata sasa hivi alhamdulillah niko hivyo hivyo, na nimekuwa na marafiki wengi wanaokunywa, rafiki wengi wanaotoka, lakini nimebaki hivi hivi kama nilivyo. Kwa hiyo naweza sasa hivi ni mfano mzuri sana hiyo kitu. Naomba usongeze kitu.
Mimi niseme mashallah. Siwezi nikaongeza chochote.
Ila unakubaliana nao sio?
Mimi nasema mashallah basi.
Na shukrani sana. Unaweza ukablend na watu wote na ukabaki kwa wewe kama wewe, yani usibadilike. Na kitu kingine kwamba you have to show your confidence mbele za watu na usionyeshe ego. Mimi kwanza, to be fair, mimi sio mpenzi wa mtu ambaye ana ego. Yani mimi sifagilii ego kwamba kwa nini usijishushe yani mbele za watu. Yani kwamba utakojisha wewe kama yani wewe ndo nani, yani sio, unaelewa? So mimi ni watu wengi ambao ni hawafagilii watu ambao wenye ego. Na ukiwa na ego chuo, to be fair, sidhani kama unaweza ukapata network kubwa, utapata ndogo sana. Kwa hiyo yeah, mimi naweza kusema kwamba kingine, punguza ego na show your confidence mbele ya watu. Kwenye ego hapo unaonaje?
Okay, so kwa nini umeweza kwenye confidence?
Kwenye confidence tutakuja kwenye ego inakuwaje? Kwanza ulikuwa na ego chuo?
Sasa hilo swali nitakiwa niulize nyie.
Ah, okay.
Inawezekana mimi nikisema hapana, lakini nilikuwa naonyesha ego. But personally kwenye ego, umeongelea kwenye ego. Obviously no one, I mean, kwa nini uonyeshe ego? Unajua, okay, ni muhimu kuwa na ego, lakini unatakiwa una limit yenyewe ya hiyo ego yenyewe. Sio kila eti usalimii, mnasoma darasa moja usalimii unawapita, yani vitu kama hivyo havi make sense, you know?
Unaona watu pale eti tunawaachana nao, salimia, exactly. Exactly.
Like ila mtu siku moja umemsalimia kakukazia, siku ya pili kakukazia, hapo
Oh, si ndio, yeah, for sure, for sure.
mimi mwenyewe najiheshimu. Anywho, lakini kwenye confidence,
Kwa hiyo ni kubalance ego yako.
kila kitu, kila hata confidence yenyewe. Unajua ukiwa na confidence sana unaweza kuonekana unaye vipi? Kila kitu atakaongea yeye. Unajua? Na pia too much confidence itakufanya usitake kujifunza, if you know what I mean. Like utajikuta kwamba nakijua ukakipotezea. Ila too little confidence as well, utakuwa unaogopa kujifunza. You'll be like, can I even learn this? Au nitafiti kweli na washikaji. Vitu kama hivyo. So kila kitu kiwe balance. Not too much, not too little. Anywho, naomba nikuulize swali. Do you think kuna watu wanajiclassify kama introverts but realistically ni shy?
Yeah, wapo. Kwamba unakuta mtu anaona kama vile kukaa ndani labda kuto kujichanganya na watu, kama vile anaona kama vile ni kitu ambacho anakipenda au labda ndo tabia yake, ila kumbe yeye ni mtu wa aibu. Unaelewa? Na mimi nasema kwamba aibu ni kitu ambacho haiwezi kupeleka sehemu yoyote ile, sababu kama yani kama sio, yani sioni kitu au labda okay, sioni kitu chochote ambacho kinahitaji skill ya kuwa na aibu. So ni kazi yoyote, so ni okay, let's say kazi ya mtu ataka kuja kujiajiri, ataka kujiajiri yenyewe, sioni kama unaweza kusema aibu ndio kitu ambacho ni skill yenyewe, kwamba you have to sell your product to the people, right? Kwa hiyo ukiwa na aibu huwezi kuongea na watu, huwezi kuwa na ile skill ya kuongea na watu. Kwa hiyo aibu sio kitu kizuri cha kuwa nacho. Kwa hiyo yeah, jaribu kujichanganya na watu. Na aibu ni kitu ambacho kinaweza kikamtoka mtu yeyote ule akipractice kuitoa. Kwa hiyo yeah, hawa watu wapo, na kama hivyo inabidi practice mpaka uitoe hiyo aibu yako.
Okay. Katika harakati zangu za kupekua pekua, kuna sehemu nilikutana na these words ambazo ukifikiria, ukireflect, you'll see like it's really true. Kuwa na aibu au kuwa na low confidence inasababishwa na lack of knowledge. Nachomaanisha ni nini? Unaweza ukawa uko confident kishenzi na ukikaa na seme you like basketball. Ukikaa na watu wa basketball, watu wanaongea basketball, you'll be very confident and utakuwa very talkative.
Kwamba utakuwa unaongea vitu kama hivi. Ila nikikutoa hapo nikakuweka kuna watu wanaongea rugby. Obviously you won't be confident there. Umenielewa? Obviously yani unaona kabisa si fit na. So kwenye hiyo group mi naweza nikasema usijiconsider kama una low confidence. Jiconsider tu kama wanaongelea kitu ambacho sikijui au I'm not into it.
And even you can use that time kulearn hiyo kitu.
Exactly, like you get it, unajifunza, ila sasa ndio hivyo kwamba unauliza tu maswali.
Sema sasa unajua kwamba unajua vitu vingine ni kitu kwa kweli mi nitaisupport kwamba inaweza kuwa ni kitu ambacho okay ni common, labda ni kama vile rugby ni mchezo ambao ni common. Ni common kwamba mchezo unajulikana, ila watu wengi hawajui rules zake, vitu gani vinaendelea, bla bla bla, au kama vile Formula 1.
Rules zake, yeah. Yeah.
Tunakuta watu wanaongea kuhusu Formula 1, labda what happened, labda safety car ilitoka, usijui alikuwa lapped nini. Sasa unakuta watu wako busy na convo yao, inaenda fresh, afu anawaambia, "Hey, nini maana ya safety car?" Yaani hata wenyewe inawakata, si umeelewa? Kwa wewe sikiliza tu bana, sikiliza kisha kaa pembeni Google, sababu vitu ambavyo unaweza kwa Google. Nini maana ya kuwa lapped? Umeelewa? Itawakata ngine. Kwa hiyo mimi naona kama vile sio lazima uulize maswali, wewe sikiliza tu, baada hapo sogea pembeni, kama kweli you're into that sport. Anza Google, utaangalia, utaona.
Mi naona bora uulize.
Ah, vingine vinawakata bana. Trust me.
Okay, personally, unajua kugoogle, sipendi kugoogle kitu ambacho najua initially wasn't my interest.
Sasa sawa kama hivyo unapotezea.
Na kwa sababu sasa unajua kwenye pale stories zinapigwa, ushaachwa mbali, wanaongelea safety car, safety car imetoka ikatokea baadaye tena anatoka tena safety car tena.
So lazima kila kitu ujue. Aha. Aha.
Kila wanachokiongelea ukielewi. Bora okay, kuuliza kila saa hapo unazingua, but unaweza ukakusanya maswali mawili matatu pale pa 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 pa, wamemaliza kuongea, imekaa kimya, ndo ukaja wewe sasa hivi umeongelea safety car hapo, mwanangu, mliniacha ni nini hiyo? Trust me, mi naamini
Maswali mawili moja mbili sio mbaya. Sasa kuta mtu kila kila anasema alielewi.
mi na
Anauliza. Bana, pole position, alianza kwenye pole position manake nini? Huyu alikuwa lapped manake nini? Huyu ni kama labda kuna maswali mawili matatu nauliza.
hapo.
Baada hapo na mbona vitu vingine vinaendelea vinakuja vingi hapa. Acha nitulie bana kimya. Mchezo kweli sio wangu, labda I need some time kujua mchezo. I mean nije kuchangia kitu ikiwa naongelea ya muda mwingine.
Yeah, that's true. Ni kweli, ni kweli. Nikuulize, umeshawahi kujaribu kufanya networking na mtu ila ukaogopa kwa sababu kakupita, labda unaona kama mbona mtu mzima sana huyu?
Kwa kweli kama kitu ambacho nimejifunza chuo kwamba age is nothing. Kwa sababu chuo mnakutana na watu ambao watu wazima wamezidi miaka 5, miaka mingapi, na mnaongea nao fresh, yaani kwa kama ni age mate wako. Kwa yeah, mimi kwa kweli haijawahi kunitokea hiyo kitu kwamba niogope mtu kuongea naye kisa ya age difference, na tena napenda sana kuongea na watu wa namna hiyo, sababu wana experience nyingi, wanakutana na mambo mengi, wanajua vitu vingi, na kupitia wao unaweza ukapata kujua opportunities zingine nyingi. Kwa hiyo yeah, mimi siwezi kuogopa kuongea na mtu kwa sababu ya age difference, na mimi naingia tu kama kawaida, although nitaingia kwa heshima. Siwezi kuongea na kama vile naongea na mtu wa kawaida, yani kama mtu ambaye ni age mate wangu nitaongea, yani nitajitwist, yani jua ku hizo ndo communication skills sasa. Jua jinsi ya kuongea na watu tofauti tofauti, sio kila mtu unaongea naye kama unavyojua. Wengine utakuwa na udogo naye vipi, hata kupita huko, unaelewa? Kwa hiyo yeah, mimi siwezi kuogopa.
Mimi mwaka wangu wa kwanza mwanzoni mwanzoni nilikuwa affected na kitu kama hicho. Kama unajiuliza mbona hata nisarau, unajua hata nichukulia serious, anichukulia kimasiara masiara. Ila kati ya vitu ambavyo nimejifunza ni kwamba watu ukimfuata genuinely serious, uko interested na kitu anachokifanya yeye, they are really happy to explain au kukusaidia. Like it's more than you can even imagine. Yani unaweza kuona kwamba hata nampotezea muda wake, ila trust me, yani the more unamfuata, yani that's not the more, the first day unamfuata atakuonyesha energy wewe mwenyewe hautoamini, na Nahisi hata utasahau kwamba kuna gap between your age.
Jaribu. Exactly. Yeah.
Career Talks na Washikaji.
Mwanangu, hivi una LinkedIn?
Yeah, nina oi.
Ah, mimi yangu ya kimchongo kusema ukweli.
Yeah, to be fair, hata mimi yani haijakaa kiprofessional in such, but yeah, kuna some seminars na mpango wa kuzi attend kuelezea jinsi ya kuiweka into professional. Kwa hiyo yeah, by then inshallah nahisi itakuwa
So yeah, I mean after a few weeks time tutamwona Salima hapa akielezea how to open up, how to make your LinkedIn professional.
yeah.
Okay, speaking about LinkedIn pages and all that, unaona njia ipi inakosha kujaribu kuconnect na mtu au ku reach out to someone ambao unataka kujua nanili information from industry anaofanya kazi au kwenye role specific anaofanya na vitu kama hivyo?
Yeah. Njia ipi ya kumcontact?
Yani no, LinkedIn, obviously LinkedIn. Yani approach iweje?
Okay. I mean, of course you have to show him or her kwamba you spent some time kujua nini anachokifanya kwenye industry yake, what's coming in, wametoka kufanya nini, umeelewa? Kwa hiyo ni kuonyesha appreciation yako kwa huyo mtu kwamba okay, utaanza kwa kujiintroduce, right? Kujiintroduce pale, wewe ni nani, umefanya nini, unasoma nini, una ambition zako kuwa kufanya nini na kwa nini una okay, kabla ya kwa nini umemcontact, alafu unaweza kusema ya nimecheki hivi, mmefanya hivi, kampuni yenu imekuja hivi, imeenda hivi, nini nini. Kwa hiyo kuonyesha ile kwamba umespend some time kujua what's happening in his or her company na the project they did, hiyo kitu itasaidia sana huyo mtu kukupa, let's say, attention na kitu ambacho umemcontact nacho kumwomba kikaenda sawa akakusaidia. Unaonaje?
I mean, ni ukweli ulichosema. Fate mtu kwa heshima, unamwelezea bana. I mean, unamfuata mtu kwa heshima on a personal level kwamba yani at least ajue kwamba okay, sio tu ametuma kwa watu wote kwenye, ameingia labda kampuni fulani katuma kwa kila mtu. At least I feel special kwamba ajione kwamba yeah, okay, anataka kujua something more from me, hata kama sio yeye personally, labda role specific anaoifanya yeye kwenye hiyo kampuni.
Yeah, exactly.
Unajua, unaweza uka research siku hizi kuna hadi ChatGPT, andika pale, atakuletea information zote unazofanya. Kwa hiyo at least unamuonyesha kwamba najua unachokifanya, I am interested into what you're doing, na maneno maneno mengi ya matamu matamu kama hayo.
Kuna hii quote naomba nipate comments zako. Inasema, "A person who is nice to you but rude to a waiter is not a nice person."
Ni kweli.
In what sense?
And that might be the easiest way to know marafiki gani ambao wapo kwa ajili ya opportunity.
Kwa nini?
Unajua kwamba being nice to someone ni bure and being rude to someone ni bure. Being nice to someone haupungukiwi na chochote. Being rude to someone hauongezekewi na chochote. Sasa kwa nini unamtreat mtu mmoja hivi afu mwingine vile just because ya kazi anayoifanya?
Kwa that means huyo mtu ambaye unamtreat vizuri angekuwa waiter sasa hivi ungemtreat hivyo hivyo.
Exactly, ndo nachomaanisha. Ndo maana nakwambia ni njia rahisi ya kujua rafiki gani yupo kimaslahi kwako.
Yeah, that's fact.
Haya bana, sasa na mimi nikupe yangu. Haya, okay, ya kwangu bwana ipo hivi. An iPhone user will meet an iPhone user and try to look at the back of the phone to see who is boss. Mental slavery. Ushaifanya hiyo bana?
Fact. I mean, mi sijai kufanya hivyo. Sijai kufanya hivyo kabisa, ila hiyo kitu ipo. Wanaamini kwamba ukiwa na the latest phone labda ndo tajiri, which is not true. Mimi one thing for sure nilichojifunza, huwezi kumdefine mtu kwa kumwangalia tu hivi. Yaani huwezi kujua huyu mtu aina gani kwa kumwangalia hivi, mpaka umjue ndani zaidi ndio utajua huyu mtu ni aina gani. Kwa hiyo hiyo kitu ipo na inafanywa na watu wengi, and to be fair, I don't care kama mtu akinifanyia hivyo, kama akiangalia simu yangu, sababu ni iPhone 11 ya mwaka 2019 huko tuko 2023.
Akaona hey,
Na huyu jamaa, I don't care, I don't care.
amepita na wakati.
Fresh, bado nafanya kazi.
Yeah. Na pia unakuta mtu anatumia iPhone anakula mlo mmoja kwa siku, Unakuta mtu yuko radhi atumie a lot of his money or her money kununua simu, huku kwingine ajibane tu, yani kwamba oya bwana, nitakula mlo mmoja kwa siku mimi, ila lazima nishikie iPhone na vitu kama hivyo, of which nimezingua. Put your priorities straight. Mtu anasema, "Ah, bro mwanangu, mimi sina hela," ila ukiangalia anatumia simu gani? iPhone 14.
But ila sometimes ni kwamba mimi kwa kweli watu wanaojaji watu wa namna hiyo nawashangaa, kwa sababu at the end of the day mtu unafanya kile kitu ambacho roho inapenda, right? Kwa hiyo aweza kawa sawa asiwe na iPhone 14, akawa labda na, sitaki kusema simu nyingine, akawa na simu ambayo ya chini zaidi, sio? Na bado hiyo ile ambayo iliyobakia, ile surplus, asitumie kwenye vitu vya maana vile vile, sio? Umeelewa? Kwa sababu yeye ni vitu ambavyo kinatumika leo kinaisha, sio?
Kinaisha.
Umeelewa? Kwa hiyo huwezi ukadefine hivyo bana.
Sawa, let's agree to disagree.
Let's disagree, yeah.
Aya. That was it for today. I hope umejifunza kitu. You've got something new from this episode. So leave down the comments what you thought about it. What strategies would you also suggest ili watu wengine wajifunze na vitu kama hivyo. Leave a like if you like this episode. Subscribe. Usisahau kutufollow Instagram. Our name is Career Talks underscore na Washikaji and our YouTube name is Career Talks na Washikaji. We're also available in all digital platforms, kuanzia Apple Podcast, Spotify, Deezer, Tidal, and all the other podcasts digital platforms. Till next time, ciao.